Has billion, billion.
Leo pia nimetoka kuongea na engineer wa TANROADS, Brother Matavila, pia ameniambia kwamba tayari dokumenti zote ziko vizuri, anytime soon wanatangaza kwa ajili ya kupata mdhabuni, kwa sababu budget ya serikali kwa ajili ya barabara ya Bigwa Kisaki ipo tayari, yani we have it, iko pale. Kwa hiyo ni muhimu, yani ni kiasi cha kupata mkandarasi kwenda site.
Iko pale.
Mwenyezi Mungu akutusimamia mpaka mwezi wa tatu mwakani barabara yetu inakuwa yaani mafundi wanakuwa wako site, kwa sababu kwanza ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni utekelezaji.
Mwakani.
Tayari visibility study ishafanyika awamu ile nyingine. Mwenyezi Mungu amesimamia, mimi nimeingia na awamu ya utekelezaji, sio ya upembuzi yakinifu tena. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatusimamia, tuombe Mungu lisiharibike lolote ndani msimu huu wa kwangu mimi tupate hata kilomita 40 ya
Angalau zitakuwa zinasaidia.
na ni kilio kikubwa cha wana Morogoro Kusini Mashariki.
Okay.
Yeah.
Morogoro itapendeza miaka ijayo, eh?
Itarudi.
Itakuwa kubwa.
Na ndio tunarudi pale pale, utapata matunda kirahisi.
Maji yatakuwa safi na huku Dar es Salaam pia tutapokea maji safi.
Utapata matunda kirahisi kwa sababu kipindi kile cha COVID jinja inatokea Morogoro Kusini Mashariki. Kwa hiyo 80% ya nyinyi mnaokula tangawizi huko inatoka kwetu, inatoka Kinole, inatoka Tegetelo, Lubwe, yani huko vijijini huko.
Yeah.
Barabara sio nzuri. Kwa hiyo leo tukipata lami mtakuwa mnatereza tu.
Sha.
Yeah.
Teleza tu.
Tangawizi hizo
Not only tangawizi, sisi tunafanya spices kama Pemba na
Yeah, that. Kama Zanzibar.
na Zanzibar, yes.
Zanzibar, lakini inawezekana ya kwetu ni genuine kwa sababu it's a new market. Kwa hiyo tunawezekana sisi tukitazamwa vizuri tunaweza tukaicompete kiasi kikubwa market ya Zanzibar ya karafuu. Yeah. Na tayari mkuu wetu wa mkoa Mama Fatma alichukua timu nzima wakaenda Zanzibar kustudy kwamba how do they do, na sisi wana Morogoro nini tufanye zaidi. Mimi I believe on our mkuu wetu wa mkoa na ile harakati yake aliyoianzisha nina kwenye viungo.
Kwenye viungo. Yes.
Babutale, kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii au watu maarufu kutaka na
Mmenitoa kwenye siasa tena, hutaki ni flow. Okay, let's go.
ni siasa pia hii ambayo swali na kuuliza. Tumeona wasanii wengi wanataka nafasi serikalini. Hii ni unahisi ni wanataka kuendeleza ufame walionao au ni lengo la kusaidia wananchi?
Huduma ni wito. Huduma ni wito. Mimi nimeitwa kwenda kufanya huduma kwa ajili ya wananchi, si ndio? Hata huyu unayemuona pia, it's not about fame. Fame inakuja, lakini huku ni huduma bro, auntie, huku ni huduma.
Yeah.
Na sometimes yeah, my beards used to be black.
Yeah.
Like, look at my beards nowadays.
Nyeupe.
You are still sexy, don't worry about it.
Yeah, no. Come on.
Still sexy, sexy.
My beards nowadays white.
Ndevu zimekuwa nyeupe sasa.
It's a hustling.
Majukumu.
Concentrate. Una concentrate na yeah, unazeeka kwa sababu ya unaumia kwa ajili ya wale watu waliokuchagua.
Unazeeka.
Kwa hiyo huku hakuna fame, na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe amejificha. We binadamu unakaa hadharani unamwahidi mtu utamletea msaada, atakosa kukutukana, atakosa kukusema vibaya. Kwa ukija huku ujiandae kwa kila kitu.
Lazima kusema.
Unaongeleaje uongozi wako uliopo sasa hivi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana. Lakini kikubwa nashukuru rais wangu wa awamu ya sita.
Yeah.
Ndio pekee ambaye ananifanya mimi nione naweza uongozi kwa sababu ya vile anavyovifanya kwenye wilaya yetu ya Morogoro vijijini. Ile akaunti ya Morogoro vijijini, kama mkurugenzi wa sasa hivi ana ushahidi, atasema kwamba alipoingia Mama Samia ile akaunti inasoma daily, yani kila wakati inapigwa mapesa mengi. Tuna miradi mingi, mazahanati, barabara za ndani. Leo hii mimi ukiingia pale nilipofanya Ukaya Festival na barabara ya Kiloka Mfumbwe kilomita kadhaa imeisha. Nasubiri mwakani budget nyingine, na kuwa ukitaka kwenda Kinole huko ambapo nakwambia kuna spice, unapita tu shortcut one time.
Unatokea.
Ni Mama Samia. Nani?
Chap tu yani.
Barabara ya Ngerengere Matuli Mkulazi over 15 years hajawahi kupita vumbi, kuchongwa tu vumbi ili watu wapite. Serikali ya awamu ya sita leo hii na kilomita 50, bado kilomita 20.4 nimalize deni la wananchi.
Kwa kuweka lami.
Kwa ni vumbi tu, changalawe.
Vumbi, changarawe.
Yaani hakukuwa na changalawe bro.
Ilikuwa tope tu.
Mvua ikinyesha, yani sio mvua tu, waweke ng'ombe 8 wakojoe
Wapi?
Yeah.
barabarani, wewe upiti tena. But nowadays Unakwenda na ST unafika.
Watu wanateleza tu.
Yule kijana yule anatembea na Kinje, yule bodyguard wake yule, sio
Yeah.
Mm.
mlinzi wake yule. Unamjua yule? Yule kama bodyguard wa Kinje yule.
Yes.
Yeah. I know that.
Yule ndio kwao kule.
Ile mkubwa. I know that guy. Yeah.
Sasa amekutana na mimi ananiambia, mheshimiwa, tulikuwa kuna msiba kule, tulikuwa tunaogopa kupeleka maiti kwa tuzike huku, tukaambiwa leteni mtarudi.
Yeah. Eh. Leteni. Eh.
Mimi nimekwenda na ST, nimeenda nimerudi. Yule dancer wa Diamond anaitwa Tonsa, ni kwao.
Ndio.
Mm.
Ah, okay. Eh.
Nilipompeleka akanambia huko mkuu tulikuwa tunakuja na hicha tu, unajua limejaa hicha tu.
Yeah, maisha makubwa, makubwa yale.
But nowadays ukiwa una ST unakwenda Maturi,
Nateleza tu.
Mm.
unakwenda unasogea Mkulazi. Ni serikali ya awamu ya sita.
Yeah.
Siwezi kujisifia kwamba mimi ni kiongozi mzuri bila kuwa na mwenyekiti mzuri wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Ya, ni kweli. Babutale 2025 utagombea eh? Na
Nagombea na nitashinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
nani unamwogopa pale kwenye siasa?
Nyumbani hakuna anayemhofia.
Morogoro Kusini Mashariki. Kweli?
Let me be honest, hakuna anayemhofia.
Yaani unaamini kwamba wanakukubali yani.
100%. Hakuna anayemhofia. Sina.
Mm.
Unahisi nafasi yako angepewa mtu mwingine na asingekuwa anafanya hivi ambavyo wewe unavifanya sasa hivi, ingekuumiza kiasi gani?
Ingeniumiza kwa sababu ya watu wanataka huduma.
Mm.
Hatuna huduma, yani tulikuwa tuna zahanati miaka 15 haijawahi kuguswa ya hapo kwenye kijiji chetu ya Kibwaya. Miaka 15 wewe unashindwa hata kuhangaika kuchangia zahanati.
Yeah.
Leo hii wanasema hakuna. Na shule ya msingi ya sekondari Mkuyuni tumepata nilikuta bweni moja, nimeenda kuomba mabweni mawili na madarasa pia. Kwa hiyo tuna mabweni na tuna madarasa ambao tutapofungua shule tunakwenda kuwa na watu, yani shule maalum ya watoto wa kike pale. Nimefika kwenye ya sekondari.
Ya msingi, ya sekondari.
Nimefika shule yani kata ya Kibuko, watoto wanatembea kilomita 15 kwenda shule kuja Mkuyuni, 15 kurudi, 30.
15 30.
Na nimekuta kuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita, Mama Samia amenipa shule mpya pale ya sekondari pale Kibuko.
Hawatembei muda mrefu tena.
Hawatembei tena. Januari wanaanza wote wanahamia pale.
Sawa.
Wale wote ambao walikuwa wanakwenda huko Mkuyuni wanarudi pale.
Mm.
Umefahamu?
Nakuwa karibu na nyumbani.
Wanakuwa karibu na nyumbani. Hawakuwa hata na zahanati. Nimewapingia pia na zahanati pia.
Yaani kama kulisaulika hivi eh?
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo sisemi mimi. Naishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Kata ya Tegetero nimefika shule ya msingi pia ni kama hawana. Sio, unanielewa?
Mm.
Nakupata vizuri sana.
Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imetuletea shule ya msingi mpya.
Sawa.
Kwa hiyo wanafunzi nao sasa, unajua sometimes mtu anapenda kwenda shule, kuna kitu anakiona shuleni. Kwa hiyo unaponiuliza nani atanishinda, mimi sijamuona. Siasa ipo, huwezi kupendwa na kila mtu.
Ndio.
Mwingine atakupinga, mwingine atakusupport. Siasa ipo.
Mheshimiwa Tale, wakati ndo tunazungumza kuweza kunani mambo mawili kwa wakati mmoja, huku bunge, huku kusimamia mziki WCB na kadhalika, ukataja una wenzako ambao mnasaidiana kwenye mambo ya upande wa WCB, umemtaja SK, umemtaja
Mkubwa Fella.
Mkubwa Fela.
Mkubwa Fela. Yes. Kuna clip moja ilikuwa inatembea tembea hivi mtandaoni, ilikuwa inamuonyesha Harmonize akimshukuru Salam kwa kwenda kwenye show yake, na tunajua kwamba Harmonize na Diamond hawa ni wapinzani kimziki, tunafahamu, lakini hili huoni kwamba lililofanyika haliwezi likaleta tatizo la kiafya ndani ya CCM, ndani ya nani, ndani ya WCB, kumradhi.
Tatizo la Watanzania. No. Tatizo la CCM oye.
Oe.
Alitakuwa tatizo la kiafya ndani ya WCB.
Hapana, tatizo la Watanzania wanapenda sana vita.
Mm.
Mm.
Hakuna kitu kilichoniuma siku ya msiba wa marehemu mke wangu, Salamu na Harmonize hawakupeana mikono.
Mm.
Iliniuma sana. Yaani kwenye msiba wa wife wangu, ile ni kama sherehe yake ya mwisho.
Mm.
Mwenye sherehe ni mmoja tu, alikuwa Shami, si ndio? Wewe unakwenda kupata ampeane mikono. Niliumia. Lakini nilipoona juzi Harmonize anamsalimia vizuri, manake hakuna shida.
Wanakumbatiana.
Mimi nisikuongope, Diamond hana tatizo na Harmonize. Ni biashara, hawafanyi biashara pamoja.
Mm.
Lakini Diamond hana tatizo na msanii yoyote aliyetoka Wasafi. Mbona juzi amefanya nyimbo na Rayvanny na ametoka.
Rayvanny.
Utaratibu aliotoka nao Rayvanny ndio ule ule aliotoka nao Harmonize. Huwezi kutoka bila kuweka mchele. Rayvanny katoa mchele kaondoka, si ndio? Je, na yeye akasirike kwa kuwa ametulipa?
Biashara ya.
Tugombane naye kwa sababu tumechukua hela yetu?
Ushanielewa? Hakuna shida, sidhani maneno tu. Ndio maana kama unanifuatilia vizuri nasemaga nachukiaga sana chao.
Chawa.
Na I'm honest, naongea.
Na ni wabaya wakikaga kwenye kona kona humu.
Kwa hiyo tunazungumza tu kwamba hao wanasema ya kwao, lakini Nasibu kama Nasibu hana tatizo na msanii yoyote kutoka Wasafi.
Chawa.
Hana. Yeye ana concentrate na biashara zake, muziki wake, lakini pia anatamani twende Afrika tukiwa pamoja na nguvu ya pamoja. Dini yetu inasema hayyakum dhanna. Hizi dhana za kusema sijui Sallam kakumbatiana na Harmonize anaenda Konde Gang. We kuweza.
Abi, do you have
Uache Wasafi.
Kumekuwa na hilo wimbi kwamba watu
any question?
No.
Bina, translate it.
wanasema hivyo.
Uache Wasafi we kuweza.
Yeah.
Yeah.
Come on.
No, I want to find out because I think Sekete said, asked in general.
Uta translate?
But for me, because I know how a lot of the young kids these days that's working in the industry, they, like we were talking about fame earlier, but they're not hungry enough and they don't understand that it's more work than anything else. It's not about you can
Hakuna miujiza.
Magic.
post pictures, you can nini, you can get followers, lakini in order for you to have success kama Diamond, kama Rayvanny, you have to have longevity.
Ni kazi. Kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.